Timu ina wachezaji wengi na sisi wachezaji 12, kazi yetu kuja kuwapa morali. Kwa hiyo tusije tukawapa morali tukajipongeza kwamba tumefanya kazi kubwa kuliko wao waliocheza. Tuwapongeze wao walioweza kufanya kazi kubwa. Sisi tulifanya kazi yetu kuleta morali, ndio kinachotakiwa. Sisi tumefanya kazi yetu na wao wamefanya kazi yao, tumetoka na kitu hiki kimoja.
Kama leo utamwambiaje mnaenda kukutana kwa sababu naweza nikasema ametusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini na juhudi zetu pia zimechangia. Sijui mtakwenda kuzungumzaje kwa sababu ni mchezaji wa Simba, lakini kwa huku amekuwa mpinzani wetu. Lakini
Hajatusaidia chochote, hatujasaidia chochote. Amefanya kazi yake vizuri, lakini kimsingi ubora wetu umeenda kuamua. Kwa hiyo nikutana naye nitamwambia sorry kwa sababu huu mpira amekwisha, tuendelee kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo kimsingi hajatusaidia chochote, amefanya kazi yake, lakini sisi tumekuwa bora zaidi ya wao. Tumewafunga kwao 2-1, leo tumeshinda kwetu. Na hii mechi ilikuwa inaisha mapema tu. Nashangaa wao wanalalamika, wameanza kupoteza muda dakika ya kwanza. Kama Msuva angekuwa vizuri leo, tulikuwa tunamaliza mechi sisi after half. Kwa hiyo sisi tunabidi tujilaumu kwamba tumemaliza mechi kwa goli moja, tungetaka tumalize mechi hii kwa goli 4 au goli 5.
Malizia kwenye ile full house tumeiona leo kwa Taifa Stars. Ni muda mrefu pengine ilitokea, labda mimi sijawahi kushuhudia. Tumezoea kwa Simba, Yanga ndio inakuwa hivyo. Unaweza kuzungumza nini kwa Watanzania ambao wamejitokeza leo kusupport Taifa Stars?
Watanzania wakitaka lao bwana, hamna kinachowashinda. Hata ukiwaambia leo wahamishe waende South Africa kwa mguu wanakwenda. Kwa hiyo hiyo walioitaka wamekuja. Hiyo ndo kazi yao. Wala sishangai. Wakiamua kuzila utakuja hapo utashangaa, lakini wakiamua kwamba tunakuja, hata viwanja hivyo sita watajaza kwa siku moja. Asante sana.